Wewe ni Jehova Rafa, tunakuabudu, tunakuinua, tunakutukuza Jehova, unasema kwa sababu wewe ni Bwana wa majeshi, kando yako hakuna Mungu mwingine, kando yako hakuna Mungu mwingine. Wewe ni mfalme wa falme, wewe ni Bwana wa mabwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
We worship you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Again, we welcome all of you that are tuned in from wherever you are, and those of us in the sanctuary. We have actually started our service, and we just want to have our brief moment of intercession together so that we can worship the Lord by asking Him to be involved in the affairs of human beings here on earth. And so I would like us this morning to reflect, as we continue in that worship, to reflect on Psalms 118. Please don't open. Let me just read in the interest of time. Psalms 118, verse 17. This is what the Bible says. I will not die, but live, and will proclaim what the Lord has done, all the works of the Lord. I will not die, but live. I will live. I will not die. And I will live to proclaim the doings of the Lord, the works of the Lord, what the Lord has done. I would like us to pray for the sick people in our country today, this morning, and in your country, just in case also you are with us, tuned in from a different country. We want to pray for the sick, wherever they are, in hospitals. We want to pray for them. Some of them are believers, they are children of God, they are wondering why they are in that condition. I would like us to go before the Lord and ask Him to heal the sick, heal our land, heal our cities, heal our nation. Let us ask God for healing, that we will live, we will not die, and no one whom we are interceding for is going to die. They are going to live to declare the works, the doings of the Lord. Can we lift our hands to the Lord? And even if you are tuned in, just stand wherever you are tuned in and join us here in the sanctuary as we intercede for the sick. Those that are in Nairobi Hospital, those that are in St. Francis Hospital, those that are in Neema Hospital, those that are in Aga Khan, those in Kenyatta National Hospital, in Mbagathi, St. Mary's, and those that are in Mama Lucy, and the hospitals in Thika, in Nyeri, those that are hospitalized in Mombasa, in Coast Province, those that are hospitalized in Western area, those that are hospitalized in Rift Valley area, in the hospitals that are there, private and public hospitals, and those that are hospitalized even outside this country, they are sick, they are down. We pray, oh God, our Father who is our healer, heal the sick, oh God. Heal the sick from wherever they are. Oh Lord, those that are able to see and to be part of this service, and those that are even unable to hear, Lord, I pray that you heal them from wherever they are, oh God, as we bring worship unto you. We bring these lives to you also. Lord, you created them in your own image. Heal them, O Lord. We rebuke every infirmity of sicknesses and diseases. We rebuke them in the name of Jesus. Let every chain be shattered. Let every chain be broken. The chain of sickness, the chain of infirmity, problems with the brain, psychological problems, problems with the body, problems with the limbs, problems with the back, problems with the what they call lifestyle diseases, We rebuke you today and we speak healing upon the people of God. Wherever the sick are in this city of Nairobi, we pray for healing. Lord, in every city in this country, Kenya, we pray for healing. Lord, in every city, in every place in the countries of Africa, we pray for healing in the name of Jesus. We pray, oh God, and intercede that God, you heal the sick wherever they are, oh God, lying down sick. We thank you, God, that you have healed the sick, and we give you glory, we give you honor, and we declare that each one of them by name, they shall not die. You shall not die, you shall live to declare the doings of the Lord. And from wherever you are, we speak that you rise up from that bed, rise up from that sickness in the name of Jesus. Lord, we thank you for healing the nation, heal our country, heal our lands, heal our situations, oh God, here in this country and in the countries of the world. For you are our God. In Jesus' holy name we pray. Amen and amen. Hallelujah. We continue to celebrate the doing of the Lord. Can we give him a mighty, mighty hand clap? And let us clap as a worship unto the Lord. Amen. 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 Thank you. Thank you very much. Let's continue in the service. We are in the service, and this is just a variety of the service. God bless you.
Praise God. It's a wonderful day and we want to give praise unto the Lord. Amen. Tuanze kudance na kupiga makofi.
Tupe ibada zetu. Yeye anaweza, Bwana majeshi, Mfalme wa falme. He is worthy. He is worthy. Come on, worship God. Worship His holy name. Give to God him unto him, O God. We bless you, Jesus. We worship you. We magnify your name. You are worthy, Jehovah. There's no other God like you. Father, we worship your name, O God. Unastahili Bwana majeshi. Unastahili Mungu mwenye nguvu. Tunakupa sifa zetu Bwana. Inua tu mikono zako mbele za Bwana. Umpe Bwana ibada leo. Umpe Bwana ibada ya moyo wako. Umpe ibada ya nafsi yako. Mwambie Bwana unaweza. Mwambie Bwana wewe ni mfalme. Mwambie Bwana wewe ni Mungu. Wewe ni shujaa. Shujaa wa msalaba, shujaa katika maisha yetu. Tunakuinua Bwana mabwana. Unastahili sifa Bwana. Unastahili sifa Bwana. Unastahili sifa Bwana. Unastahili sifa Bwana. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kuinuliwa Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kulinganishwa na wewe. Hakuna mwingine kama wewe. Usichoke kumwabudu Bwana. Come on to praise the Lord. We worship His name. Lift
That wonderful song. It amazes me what God can do, because this is the song that God has put in my heart that we need to worship with Him with this song this morning. And so let me call upon our brother Murithi, Shadrach. I want us to sing. You do have a microphone? I want us to give a worship to God this morning. Today is a very special day that the Lord has made, that we may rejoice and be glad in Him. We are going to sing a Vizazi with all our might and our heart. We want to worship God this morning, and we want to tell Him that God, we surrender in your presence, that what is not possible with man, it is possible with you in the name of Jesus. Shadrach, we want to sing, and please come on. Come, come, come on the pulpit. We are singing, and be serious when you're singing this song before the Lord this morning, because today is a very special day, a very special day. I don't know what God is doing. I don't know what He's going to do, but today is a special day. And therefore, watch out, watch out for the blessings, watch out for your miracle today in the name of Jesus. I hope you are ready, you guys. We are going to worship God. Thank you, Jesus.
Kufahamu wewe.
The name of your Son, Jesus Christ, we thank you. Lord, we give you praise, we give you glory, and we honor your holy name. You are Jehovah God, and this afternoon we lift up your holy name. This afternoon, Father, tunakiri ya kwamba you are Jehovah God. Tunakiri ya kwamba wewe ni mwaminifu. Tunakiri ya kwamba wewe ni tumaini. And God, we bless your name. As we go to sit in your presence, dear Lord, Father, even as we hear your word, I want to pray that may your grace be sufficient. I want to pray that God, may your power fill our hearts and our spirits this morning, that God, we may be able to hear your word in the name of our Lord Jesus Christ. Thank you for every soul. Thank you for every person who is in this sanctuary this morning, and for anyone else who has joined us through, my Father, my God, even the internet. God, we thank you that you're blessing each and every one. And God, you're opening our inner ears that we shall be able to hear your word. And now, God, as your servant, I stand before you. I pray that I'm just a vessel to be used by you, O God. May you anoint my lips. May you anoint my inner understanding. Father, may you open my inner understanding that I may understand your word. God, even as I give it to your people, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we have prayed and believed. And everybody say, amen. Let us give a mighty hand clap to the Lord. Mighty hand clap to our Lord. I want to invite my interpreter, Margaret. Just come over. Today is a unique day. We will preach, the two of us from this pulpit. Let's settle in the presence of the Lord and open our Bibles.
Tulia katika uwepo wa Bwana, tufungue Biblia zetu
In the book of Isaiah chapter 40.
katika kitabu cha Isaya mlango wa 40.
And Margaret, you will open Psalms 46 verse 1 to 2.
Zaburi 46 mstari wa kwanza hadi wa pili.
And Isaiah chapter 40 verse 28 to 31.
Isaya 40 mstari wa 28 hadi 30.
And we shall read.
31.
Margaret will read Psalms, I will read Isaiah. Have you not known, have you not heard, the everlasting God, the Lord, the creator of the ends of the earth, neither faints nor is weary. His understanding is unsearchable. Verse 29, he gives power to the weak, and to those who have no might, he increases strength. Verse 30, even the youths shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. Verse 31, and that is our key verse, that is where I'm going to speak from. The Bible says, but those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagle. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint.
Zaburi 46 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, Mungu ni kimbilio letu, nguvu yetu. Yeye ni msaada wetu daima wakati wa taabu. Kwa hiyo hatutaogopa chochote, dunia ijapoyeyuka na milima kutikisika kutoka baharini.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This afternoon, I want to speak to us
Mchana wa leo ningependa kunena kwetu
on the subject,
juu ya kichwa cha ujumbe,
those who wait upon the Lord, their strength shall be renewed.
wale ambao wanamngojea Bwana nguvu zao zitauishwa.
Hallelujah.
Amen.
Mahali ambapo tumesoma in the book of Isaiah,
Katika kitabu cha Isaya,
in that chapter, chapter 40,
katika huo ukurasa mlango wa 40,
God starts by telling Isaiah, who was a prophet,
Mungu anaanza kumwambia Isaya ambaye alikuwa nabii.
he started by telling him that these words, comfort, comfort my people, O ye Isaiah.
Alianza kwa maneno ya kumwambia kwamba fariji, fariji watu wangu, ewe Isaya.
And he continues to tell him that I am the Lord who is giving you this.
Na anaendelea kumwambia kwamba mimi ndiye Mungu ninayekupa haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
And you know, when Isaiah hears this word about comfort, or when you hear these words about comfort,
Na Isaya anaposikia maneno haya kuhusu faraja, na pia wewe unaposikia kuhusu faraja,
definitely, definitely there was a problem somewhere.
inamaanisha kwamba kulikuwa na shida mahali.
Definitely people were going through unusual times.
Inamaanisha kwamba watu walikuwa wanapitia hali ambayo haikuwa ya kawaida.
Definitely people were going through warfare that was not ending.
Inamaanisha kwamba watu walikuwa wanapitia vita ambavyo havikuwa vinamalizika.
And so when God looked down at his people,
Lakini Mungu alipotazama watu wake,
he sent his prophet Isaiah,
akamtuma nabii wake Isaya
with the words of comfort.
na maneno ya faraja, na anawaambia
And he tells them that your warfare is ended.
kwamba vita vyenyu vimemalizika.
I was looking at the word waiting,
Nilikuwa natazama neno hili kungojea,
because we are speaking on them that are waiting upon the Lord.
kwa sababu tunanenea wale ambao wanamngojea Bwana.
When I was looking at this word waiting,
Nilipokuwa nikitazama hili neno kungojea,
in very simple English, it means that remaining still until the right time.
inamaanisha tu kwa maneno ya rahisi kwamba kungojea, kuwa mtulivu hadi wakati unaostahili.
Maybe there is somewhere or there's something you were looking for and waiting for.
Labda kuna jambo ulikuwa unatazamia ama ulikuwa unalingojea,
Now it makes you to remain there, anticipating that something good will come out of it.
inakufanya ungojee pale, ukingojea ukitarajia kwamba jambo zuri litatokea.
And if I go back to the beginning of this week,
Na ninapoenda kwa mwanzo wa wiki hii,
maybe I want to explain better the word waiting.
labda ningependa kuelezea vizuri kuhusu neno kungojea.
I think it was somewhere on Tuesday when our brother Asava suddenly fell ill.
Ilikuwa hapo siku ya Jumanne, wakati ya ndugu wetu wa Sava aligonjeka ghafla.
So when Margaret came home looking for us,
Wakati Margaret alikuja nyumbani kututazama, kutuangalia,
we were able to organize ourselves with a few brothers.
tuliweza kujipanga na wandugu kadhaa,
And Daktari was not around.
na daktari hakukuwa karibu.
So we talked with him and he said, prepare him, I am coming.
Tukaongea naye akasema, muandaeni tunakuja.
So we went to prepare him as we were waiting for him to come.
Tukaenda tukamwandaa. Tulipokuwa tunangojea aje,
And when he came, we were able to go to the hospital.
alipokuja tuliweza kwenda hospitali.
And when they went to the hospital,
Wakati tulienda hospitali,
as they were waiting for him to be admitted, it took so long, the whole night, and the following day, the whole day.
walipokuwa wakingojea aweze kulazwa, ilichukua muda mrefu sana, usiku mzima, na pia siku iliyofuata mzima.
And those ones of us that we were left behind.
Na wale ambao tulikuwa tumebaki nyuma,
I remember in my house with me and my daughters,
nakumbuka kwa nyumba yangu na wasichana wangu,
we were waiting for him to come back.
tulikuwa tunamngojea arudi.
We were waiting to hear the good report that he has been admitted or he has seen the doctor.
Tulikuwa tunangojea habari nzuri kwamba ameweza kulazwa ama ameona daktari.
So we waited the whole night, they never came up.
Tukangojea usiku mzima hawakurudi.
We waited the following day, the whole day, they did not turn up.
Tukangojea siku iliyofuata, siku yote mzima hawakuonekana.
I am explaining the word waiting.
Ninaelezea jina la kungojea mpaka wakarudi usiku uliofuatia.
Until they came the following night, and we were able to hear a report that now he has been admitted.
Tukasikia ujumbe kwamba sasa amelazwa.
That is the meaning of waiting.
Hiyo ndio maana ya kungojea.
Waiting until something good comes out of that.
Ngojea hadi jambo zuri litokee.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
I know we are Christians that are ready and waiting for our Lord Jesus Christ's advice.
Najua sisi ni Wakristo ambao tuko tayari na tunamngojea Yesu Kristo.
The Bible says in verse 28
Biblia inasema katika mstari wa 28,
that God is the founder and the creator of universe.
Mungu ndio mwanzilishi na muumbaji wa ulimwengu.
He never faints, nor does he get weary.
Yeye hachoki wala hasinzii.
And it continues to say, it is possible for the young people, for the youth,
Inaendelea kusema inawezekana vijana kuweza kuzimia.
to faint. It is possible for the youth to be weary.
Inawezekana vijana waweze kufa moyo.
I don't know why the Bible is using the youth.
Sijui kwa nini Biblia inatumia vijana.
And if you're here, you are a youth.
Na wewe ukiwa hapa na ni kijana,
The Bible is talking about the youth and the youth and the young people fainting and becoming weary.
Biblia inaongea kuhusu vijana wakizimia na kuisha nguvu.
It is high time that you talk to your God and tell God that even though I am a youth,
Ni wakati unaostahili kwamba umuongeleshe Mungu wako. Mwambie Mungu, hata kama mimi ni kijana,
I shall not faint or I shall not wear out.
sitazimia wala kuchoka.
Praise the Lord. The youth in the church, please stand strong and don't faint.
Bwana asifiwe. Vijana ambao wako kanisani, tafadhali simameni imara na msizimie.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible continues to Say, and the young men shall utterly fall.
Na Biblia inaendelea kusema, na vijana pia wataanguka.
I don't know in which way young men are supposed to fall.
Sijui vijana wataanguka kwa njia ya aina gani.
I don't know if it is because of the ways that they are living nowadays.
Sijui ni kwa sababu ya njia ambazo wanaishi ndani wakati huu.
I don't know if it is because of their priorities.
Sijui ni kwa sababu ya vipaumbele vyao.
And I want to tell the young men who are in the house today, do not allow yourself to fall.
Nataka kuambia vijana ambao wako katika nyumba leo, usiruhusu kuanguka.
If you are called by the name of the Lord that we serve,
Ikiwa umeitwa na jina la Bwana ambao tunamtumikia, muulize akutie nguvu ili usianguke.
ask him to renew your strength so that you cannot fall. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
I love this.
Ninapenda hii
That these are the days that we are waiting upon the Lord
kwamba hizi ni siku ambazo tunamngojea Bwana
so that he can be able to renew our strength.
ili aweze kututia nguvu.
You know, in verse 31, God tells Isaiah, but those who wait on the Lord
Katika mstari wa 31 Mungu anamwambia Isaya kwamba wale wamngojeao Bwana
shall renew their strength.
watafanya upya nguvu zao.
You know, it is possible to say that those who wait upon the Lord.
Inawezekana tu kusema wale wamngojeao Bwana, lakini hili neno lakini
But this word but, you know, it is coming to disorganize the original plan.
inakuja kupangua ule mpango ambao ulikuwa wa asilia.
It is coming to say that it is not obvious that it will be like that.
Inakuja kutuelezea kwamba si tu lazima itakuwa hivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
The word but means that it is not guaranteed that God will renew your strength.
Neno lakini inamaanisha kwamba sio tu lazima tu Mungu atakutia nguvu, haijahakikishiwa.
It is not guaranteed. But the Bible says, but those who wait upon the Lord, the only person that their strength can be renewed is those ones that wait upon the Lord.
Lakini Biblia inasema lakini wale wamngojeao Bwana, mtu ambaye atatiwa nguvu ni wale ambao wanamngojea Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
You know, it is amazing this wonderful morning.
Inashangaza sana mchana wa leo.
This dear sister who is interpreting for me, if you were not waiting upon the Lord,
Mimi huyu ambaye ninatafsiri, kama ningekuwa namngojea Bwana,
you would not even be here this morning.
singekuwa hapa hata asubuhi ya leo.
You would not even be this courageous.
Haungekuwa na ujasiri kiasi hii.
You would not even be glorifying the Lord.
Haungekuwa unamtukuza Bwana.
But because you are waiting upon the Lord, that is why your strength has been renewed.
Lakini kwa sababu unamngojea Bwana, ndiposa nguvu zako zimetiwa upya.
Give a mighty hand clap to the Lord.
Mpe Mungu makofi mazuri.
Those who wait upon the Lord, their strength shall be renewed.
Wale wamngojeao Bwana, nguvu zao zitafanywa upya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
It is possible that a time like this,
Inawezekana kwamba wakati kama huu,
you know, the strange times in this nation,
wakati huu ambao ni wa ajabu katika taifa hili,
these very strange times in the whole world,
wakati huu ambao ni wa kushangaza katika ulimwengu mzima,
these very strange times in the whole world,
huu wakati ambao unastaajabisha katika ulimwengu mzima,
if you don't have the energy and the will to wait upon the Lord,
ikiwa hauna nguvu na hiari ya kumngojea Bwana,
then your strength will not be renewed.
nguvu zako hazitafanya upya.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
You know, when we talk about strength,
Tukiongea kuhusu nguvu,
since the church was locked down in the month of March,
tangu kanisa lilifungwa, milango ya kanisa ilifungwa mwezi wa 3.
it is sad to note that there are people who have not even made an effort even to join the church, on the internet, to join on Zoom, even to join on Facebook, even just to make an effort of even appearing where brothers and sisters are congregating. There are people who have not made that effort.
Ni ya huzuni kwamba kuna wale ambao hawajatia bidii hata kuangalia kupitia runinga, hata Facebook, hata Zoom, ama wapi, hata kuchukua juhudi tu ya kukuja kanisani.
You don't even care what is going on.
Haujali hata yale yanaendelea.
You have decided to sit back and wait.
Umeamua kukaa pale na kungojea.
The Bible says that those who wait upon the Lord,
Biblia inasema wale wamngojeao Bwana nguvu zao zitatiwa upya.
their strength shall be renewed. And I want to talk to the church today.
Nataka kuongelesha kanisa leo.
It is not in vain that you're here this afternoon.
Sio bure kwamba uko hapa mchana wa leo.
It is not in vain that you keep on praying.
Sio bure kwamba unaendelea kuomba.
It is not in vain that you attend even the prayer meetings.
Sio bure kwamba unahudhuria mikutano ya maombi.
It is not in vain that even though times are tough,
Sio bure kwamba hata kama wakati ni mgumu,
I know that God shall renew your strength.
najua kwamba Mungu atafanya nguvu zako kuwa upya.
Hallelujah. The Bible talks about those who wait upon the Lord.
Haleluya. Biblia inaongea kuhusu wale wamngojeao Bwana.
And how do we wait upon the Lord?
Na tunangojeaje Bwana?
You know, by following his commandments.
Kwa kufuata amri zake.
That when it is time for us to come for prayer, it is not for you to
Kwamba ikiwa ni wakati wetu wa kukuja kwa maombi,
Were used to before.
Tunaishi wakati ambao sio kawaida ya siku zile ambazo tulikuwa tunaishi.
And so if you don't strengthen yourself in the Lord,
Kwa hivyo usipojitia nguvu ndani ya Bwana hautaweza.
you will not make it. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Part B of that verse 31,
Sehemu ya pili ya huo mstari wa 31
it talks about they shall mount up with wings like eagles.
inasema ya kwamba watapaa mawinguni kama tai.
An eagle is a bird that is so much used, tied to spiritual things.
Tai ni ndege ambaye ameunganishwa sana na mambo ya kiroho.
And when I was reading something small about an eagle,
Na nilipokuwa nikisoma kuhusu huyo tai,
I discovered that an eagle every time looks new.
na nilikagundua kwamba huyu tai kila wakati huonekana akiwa mpya.
And the reason why an eagle looks new
Na sababu ya kwamba yeye huwa mpya kila wakati
is because at a given time it sheds off the feathers that are old.
ni kwa sababu wakati mmoja huwa anatoa mbawa zake zote
And when the feathers that are old have been shed out,
na zile mbawa zake ambazo zinatoka
it looks like it is young.
inaonekana ni kama yeye yuko mchanga.
It looks like it was just born the other day.
Anaonekana ni kama yeye amezaliwa tu hivi karibu juzi.
And this one tells us that an eagle can grow old.
Hiyo inamaanisha ya kwamba huyu tai anaweza zeeka.
And then I also discovered that an eagle has a very good eyesight.
Na nikagundua kwamba pia huyu tai anakuona kuzuri.
An eagle can spot a prey from very far.
Huyu tai anaweza ona kitu ya kukula kwa umbali sana.
An eagle also is said that it can fly the highest in the sky.
Pia inasemekana huyu tai anaweza paa juu zaidi.
And how come the Bible says that them that wait upon the Lord, they shall mount up with wings like eagles?
Na inamaanishaje kwamba wale ambao wanamngojea Bwana watapaa kama tai?
Just the same way I have told you that the eagle sheds feathers.
Vile tu nimewaambia kwamba huyu tai huwa anatoa manyoya yake.
And so, other new feathers come out.
Haya manyoya yake hutokea mapya.
And when you look at him, it looks like it is new.
Na unapomtazama yanaonekana kuwa yako ni mapya.
And that is the same way as Christians.
Na hivyo tu ndivyo sisi wa Kristo.
There are things that we need to shed out of our lives.
Kuna mambo ambayo tunastahili tuyatoe katika maisha yetu.
There are things that we need to go higher, higher like an eagle so that we can be able to achieve.
Kuna mambo ambayo tunafaa tupae tuende juu kama tai ili tuweze kuyapokea.
As Christians, we need to have a very good eyesight.
Kama Wakristo tunafaa tuwe na mtazamo na kuona mbali.
We need to spot our enemy from very far.
Tunafaa tuone maadui wetu kutoka mbali.
Because if you don't spot your enemy,
Usipogundua adui wako kuanzia kutokea mbali, atakumaliza.
the enemy will finish you. But if you are able to see an enemy from far,
Lakini ukiweza kuona adui akiwa mbali,
you are able to wage war on the enemy.
unaweza kupigana vita dhidi yake.
You are able to protect yourself from the enemy.
Unaweza kujizuia dhidi kinyume na adui.
And that is why we are being told that God will renew our strength,
Ndiposa tunaambiwa kwamba Mungu atafanya nguvu zetu upya kama tai.
just like eagles. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Is anybody getting anything?
Kuna mtu anapokea jambo?
Are you being blessed this afternoon?
Unabarikiwa mchana wa leo?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Brethren, we have to be like an eagle.
Wapendwa, inabidi tuwe kama tai.
We have to fly high.
Tunafaa tupae juu.
Such times like this, if you are still remaining at the same level that you were,
Wakati kama huu, ikiwa wewe unaendelea kubaki mahali pale ulikuwa, kama hakuna jambo limebadilika maishani mwako tangu corona iwe, tangu makanisa yafungwe,
if nothing has changed in your life since Corona started, since the churches were closed down, if you were able to go back 10 kilometers backward,
ikiwa ulirudi kilomita 10 nyuma,
then that one means that God has not renewed your strength.
inamaanisha kwamba Mungu hajafanya nguvu zako upya.
Pastor Brown, I need the lights on. That one means that God has not renewed your strength.
Inamaanisha kwamba Mungu hajafanya nguvu zako upya.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
And when we continue, the Bible says that they shall run.
Na tunapoendelea, Biblia inasema watakimbia.
Who are those? Those ones that wait upon the Lord and not be weary.
Ni hawa ambao wanamngojea Bwana hawatazimia.
In this journey, the way I have said, in these very different times that we are living in,
Katika safari hii vile nimesema, katika hizi siku tofauti ambazo tunaishi ndani, tunaambiwa kwamba tutatembea, tutakimbia, hatutachoka.
we are being told that we will walk, we will run, and we shall not be weary. Why does the Bible say so?
Kwa nini Biblia inasema hivyo?
Because your strength has been renewed.
Kwa sababu nguvu zako zimefanywa upya.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you longing for God to renew your strength at such a time?
Unatazamia Mungu akutie nguvu?
And if you will not do something extra for your strength to be renewed, then you will remain the same.
Au kama hautafanya jambo zaidi ili nguvu zako zifanywe upya,
The word walking,
Nilipokuwa nikitazama neno hili kutembea,
walking, you walk at your pace.
unajua kutembea, unatembea katika mwendo wako.
Walking, you walk and you meet somebody and you greet.
Unatembea na unakutana na mtu mnasalimiana.
Walking, you meet somebody and you talk to.
Ukitembea unakutana na mtu na mnaongeleshana.
Walking, you can see people doing something somewhere and you stop to watch and see what is happening.
Ukitembea unaweza tazama, unaweza fika mahali uone watu wakifanya kitu na usimame uone.
And I was saying to myself, even though walking is good, but sometimes it can be dangerous because you will be distracted on the way as you walk.
Nilikuwa najiambia hata kama kutembea ni kuzuri, lakini saa zingine inaweza kuwa hatari, kwa sababu utazuiliwa, vitu vitakung'ang'anya katika barabara.
And Christians, watch out when you are walking,
Wakristo tutazame, tuwe makini tunapowatembea.
because there are so many things that will distract our lives.
Kuna mambo mengi ambayo yatatuzuia.
When you are walking, there are so many things that can make you to fall out of the way.
Unapotembea kuna mambo mengi ambayo yanaweza kukufanya ukatoka kwa njia.
Even though the Bible says that you will not faint,
Hata kama Biblia inasema kwamba hautazimia.
but I want you to be cautious when you are walking.
Nataka uwe makini unapotembea.
And I want to tell you, brethren, that God is renewing our faith. God is renewing our strength.
Nataka niwaambie Mungu anafanya upya nguvu zetu. Mungu anafanya upya imani yetu.
And when God renews your strength, even while you are walking,
Na Mungu akikutia nguvu hata unapotembea.
do not sit down and watch television.
Usikae pale na kutazama runinga.
Do not sit down and say, I will attend the service via Zoom.
Usikae pale na kusema nitatazama kupitia Zoom, ibada kupitia Zoom.
Do not sit down while other people are coming for prayer.
Usikae chini wakati wengine wanakuja kwa maombi.
Watch out when you are walking, that you can keep that pace, that you will not be able to look behind.
Hebu tazama unapotembea kwamba unaweza weka hiyo mwendo iwe sawa, kwamba hautatazama nyuma.
Hallelujah.
Haleluya.
God will renew the strength of his people.
Mungu atafanya nguvu za watu wao kuwa upya.
COVID has brought a lot of changes in our lives.
COVID imeleta mabadiliko mengi katika maisha yetu.
And when Pastor Paul was talking about last Sunday, about those who are operating from the inner circle,
Wakati mchungaji Paulo alikuwa anaongea Jumapili iliyopita kuhusu wale ambao wako katika chumba cha ndani,
I was trying to compare the strength that has been renewed with the people that are in the inner circle.
nilikuwa najaribu kuangalia wale ambao wametiwa nguvu na wale kulinganisha na wale ambao wanakaa katika chumba cha ndani.
And I want to confess to us this afternoon, when you are outside that circle, it is very difficult for your strength to be renewed.
Nataka kukiri kwetu mchana wa leo, ukiwa kule nje ya huo mviringo ni ngumu sana kwa wewe kutiwa nguvu,
Because God tells Isaiah, only those who wait upon the Lord.
kwa sababu Mungu anamwambia Isaya, wale tu wamngojeao Bwana.
And when you are outside that circle, it is difficult for you to wait upon the Lord.
Na ukiwa nje ya huo mviringo ni ngumu kumngojea Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
I pray that God may renew our strength as a church this afternoon.
Naomba ya kwamba Mungu afanye nguvu zetu upya kama kanisa mchana wa leo.
I pray that God will enable us to be in the inner circle in the name of Jesus.
Naomba ya kwamba Mungu atatusaidia tukae katika kile chumba cha ndani katika jina la Yesu.
When we broke in the month of March,
Tulipoingia mwezi wa 10,
in the beginning of March,
katika mwezi wa tatu, mwanzo wa mwezi wa tatu,
we were saying now, those people who don't come to church, when the church reopens, there are so many people who don't come to church.
tulikuwa tunasema wale watu ambao hawakuji kanisani, wakati kanisa litafunguliwa, kuna watu wengi hawatakuja kanisani.
People will seek to know this God that we are serving.
Watu watatafuta kujua huyu Mungu ambaye tunamtumikia.
We were encouraging ourselves that now people will know God.
Tukawa tunajiuliza kwamba watu sasa watamjua Mungu.
And as we went in the month of April and May and June,
Tulipofika mwezi wa 4 na mwezi wa 5 na wa 6,
it is unfortunate that some of the brethren are already fallen out of the way.
ni ya kusikitisha kwamba wapendwa wengine hata tayari wameshatoka kwa njia.
It is unfortunate that they stopped waiting upon the Lord.
Ni ya kusikitisha kwamba waliacha kumngojea Bwana.
And so their strength has not been renewed anymore.
Kwa hivyo nguvu zao hazijafanya upya tena.
But I want to urge you who is here this afternoon and anybody else that is listening to us, that may you wait upon the Lord, that your strength may be renewed.
Ningependa kukusihi wewe uliye hapa mchana wa leo na yeyote pia ambaye anatusikiza, kwamba uweze kumngojea Bwana ili nguvu zako zikatiwe upya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Quickly, I want to give you a few characteristics of those people who wait upon God.
Nataka kuwapea tabia hulka kadhaa za watu ambao wanangojea Bwana.
Just right, maybe I'll not get time to elaborate.
Andika tu, sitapata wakati wa kuelezea.
Number one, the people who wait upon God, they speak life to themselves.
Jambo la kwanza, watu ambao wanamngojea Bwana wanajinenea uzima.
Hallelujah.
Haleluya.
People who wait upon God speak life to themselves.
Watu ambao wanamngojea Bwana wanajinenea uhai.
These are the people who are encouraged in the Lord, and they tell themselves that I shall overcome.
Hawa ni watu ambao wanajitia nguvu ndani ya Bwana, wanasema ya kwamba nitashinda.
You know, in the Bible, there are four lepers.
Katika Biblia
In fact, a doctor spoke about it some few weeks ago.
kuna wakoma wanne ambao daktari aliongelea hata juzi.
You know, they were somewhere and they were talking to themselves.
Walikuwa mahali wakijiongelesha.
And they were telling themselves, if we continue to stay here,
Naona jiambia, tukiendelea kukaa hapa tutakufa na njaa.
we will die of hunger. If we continue to wait.
Tukiendelea kungojea.
So it is good for you to speak to yourself that even though times are difficult, even though things are not working out the way we thought,
Kwa hivyo ni vizuri kujiongelesha, hata kama wakati mgumu, hata kama mambo hayaendelei vile tulidhania, lakini najua nimebarikiwa.
but I know I am blessed. I know that God is on my side.
Najua kwamba Mungu yuko upande wangu.
I know that God will take care of my burdens.
Najua kwamba Mungu atashughulikia mizigo zangu.
It is good for you to speak life to yourself.
Ni vizuri kujinenea uzima wewe mwenyewe.
Encourage yourself in the Lord. And tell God, I know that all will be well.
Jihimize katika Bwana. Na mwambie Bwana kwamba najua yote itakuwa sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Speak life to yourself if you want to go another level.
Jinenee uzima ikiwa unataka kwenda kiwango kingine.
And then characteristic number 2, pray for yourself.
Jambo la pili, jiombee.
You know, in this nation of Kenya, you know, there are so many prophets who have come out.
Unajua katika taifa hili la Kenya kuna manabii wengi ambao wametokea.
You know, there are so many people who are praying for others.
Kuna watu wengi ambao wanaombea wengine.
There are so many people who are telling prophecy to others.
Kuna watu wengi wanawaambia wengine unabii.
And in that confusion, we don't even know who is the right prophet and who is not the prophet from God.
Katika hiyo mchanganyiko hatuelewi ni nani nabii wa ukweli na ni nani wa uongo.
You know, there are people who like hopping from one place to another.
Kuna watu ambao wanapenda kutembea toka mahali pamoja wakielekea kwingine.
If you hear there is somebody at the stage there, Santon, praying for people and telling them, you know, what their life is like, you will run there.
Ukiwa unasikia mtu ako pale Santana anaongelea, anaombea watu akiwaelezea kile kinaendelea maishani mwao, unakimbia huko.
Brethren, I want to tell you today, it is good for you to pray and intervene even in your family in the name of Jesus.
Wapendwa, ningependa kuambia leo, ni vizuri kuomba na kuingilia kati katika familia yako katika jina la Yesu.
Pray for your children, parents.
Waombea watoto wako marafiki.
Mama, pray for your husband.
Mama, ombea mume wako.
Husband, pray for your wife.
Mume, ombea mke wako.
Pray for your family back at home.
Ombea watu familia yenu kule nyumbani.
Pray for your relatives.
Ombea watu wenu.
Pray for the nation of Kenya.
Ombea taifa la Kenya.
Pray for the church that has been seen like it is going down.
Ombea kanisa ambalo linaonekana likirudi chini.
You know, Pastor Paul was talking about, the prophets that are not real in this nation.
Unajua Mchungaji Paulo alikuwa anaongea kuhusu manabii ambao ni wa uongo katika taifa hili.
And you know, our people like giving money so that they can be prayed for.
Watu wanapenda kupeana pesa ili waombewe.
And there is one prophet in this city of Nairobi.
Kuna nabii mmoja katika taifa hili la city mji huu,
You know, he tells those people that go to be prayed for.
watu ambao wanaenda kuombewa,
You know, because I take time to pray, I take time to fast, you know, I take time to do everything so that when you come here, I can be able to pray for you.
kwa sababu mimi huchukua muda kuomba, ninachukua muda kujinyima, nachukua muda nikiomba, nikijinyima ili ninapokuja nikuombe.
And so when you come for prayers from me,
Kwa hivyo ukija nikuombee,
you will definitely pay.
utalipa.
Do you know the price people pay for fasting?
Unajua gharama watu wanalipa wanalipia kujinyima, kufunga.
Do you know the price people pay for waking up very early at 3 a.m., at 4 a.m. to pray?
Unajua watu wanalipa gharama gani kuamka mapema saa 9 na kuomba.
And I think I can agree with this pastor.
Ninaweza kubaliana na huyu mchungaji.
If I can wake up very early in the morning to pray, and you sleep until 10, and when a small problem comes in, you want to be prayed for,
Ikiwa unaweza amka asubuhi kuomba na wewe ulale mpaka saa 4, na shida ikija kidogo nataka kuombewa.
I don't think there is a problem for you paying. Because I have paid the price of waking up very early in the morning.
Sidhani kama kuna shida wewe kama utalipa.
Amen. Christians, we need to wake up.
Wakristo tunafaa tuamke.
If you want me to pray for you, you will bring sugar and bread in my house.
Ikiwa unataka nikuombee, utaleta sukari na mkate katika nyumba yangu.
Because when I'm paying the price, when I'm waking up very early in the morning, you know, when I'm getting cold in my chest.
Kwa sababu ninapoamka mapema ninalipa hii gharama. Wakati ninapata baridi katika kifua changu.
So what is wrong with paying? But I am not saying that it is good to pay for prayers.
Shida ni nini ukilipa? Sisemi ni vizuri kulipia maombi,
But I am cautioning Christians that like to sleep.
lakini ninawaonya Wakristo ambao wanapenda kulala.
I am cautioning Christians that walk from one place to another, looking even for false prophets,
Ninawaonya Wakristo ambao wanatembea huku na kule wakitafuta manabii wa uongo
so that they can be prayed for and be told what is happening.
waweze kuombewa, waambiwe kile kinaendelea.
Christians, it is good for you to pray for yourself.
Ni vizuri kujiombea mwenyewe.
When you pray for yourself, you know God renews your strength.
Unapojiombea, Mungu anafanya nguvu zako upya.
When you pray for yourself, God intervenes in your family.
Unapojiombea, Mungu ingilia katika familia yako.
When you pray for yourself, you will not lack even anything to eat in that family.
Unapojiombea, hautakosa cha kukula katika hiyo familia.
You know, when people are being laid Can I get an amen?
Nipate amina.
Bwana Yesu asifiwe. It is good for us to pray for ourselves.
Praise the Lord. Ni vizuri kujiombea, na wakati umefika.
And time has come. If you don't pray for yourself, we are living in very difficult times.
Usipojiombea, tunaishi wakati mgumu sana.
You will keep on walking and walking and walking.
Utaendelea kurandaranda na kurandaranda.
Do you know I thank God today?
Unajua, ninamshukuru Mungu leo
Because I think even the prayer houses that people used to go to consult the prophets and what have been locked down.
kwa sababu hiyo vyumba ambao watu walikuwa wanaenda wakiuliza maombi wakiombewa zimefungwa.
Now, this is so good because now we don't need, we can't get people going to seek for people to pray for them.
Kwa sababu hiyo ni vizuri. Sasa hakuna watu wanaingia kwenye hizo vyumba wakiombewa.
And I know God has allowed this to happen so that Christians can wake up.
Najua Mungu ameruhusu hayo yatendeke, Wakristo waweze kuamka, waamuke kutoka kwa usingizi.
They can wake up from their slumber. So if you don't pray for yourself, do not envy me.
Kwa hivyo usipojiombea usiweze kunionea wivu,
Do not envy your neighbor.
usionee jirani yako wivu.
When you don't pray for yourself, when you don't pray for your children, hallelujah.
Usipojiombea, wakati uombei watoto wako, haleluya,
When things are happening in the wrong direction,
wakati mambo yanafanyika vibaya, usimlaumu yeyote, ni wewe kulaumiwa,
don't blame anyone. It is you to blame because you are not praying for yourself and your family.
kwa sababu hujiombei na uombei familia yako.
Another characteristic is study the Word of God.
Jambo lingine ni kulisoma neno la Mungu.
It is good for us as Christians to know what the Bible says.
Ni vizuri tujue neno la Mungu sisi kama Wakristo.
Do you know, brothers, there is nothing new that we are going through in this world that did not happen even those ancient days.
Unajua wapendwa, hakuna jambo jipya ambalo tunapitilia wakati huu ambalo halikufanyika wakati huo wa zamani.
When you read the Word of God, you got to know the promises that are hidden in the Word of God.
Unapolisoma neno la Mungu unagundua siri ambazo zimefichwa katika neno la Mungu.
So the Word of God will light your path and will direct your ways.
Kwa hiyo neno la Mungu litaangaza katika njia zako na kuelekeza njia yako.
I always thank God for the book of 1 Samuel.
Kila wakati nashukuru Mungu kwa sababu ya kitabu cha Samueli.
There is this mama called Hannah, and she had a co-wife called Penina.
Kuna huyu mama aitwaye Hana. Alikuwa na mke mwenza aliyeitwa Penina.
She did not have a baby.
Hakukuwa na mtoto.
And every time the co-wife could scold and even talk bad about her.
Na kila wakati huyu mke mwenza alikuwa anamuongelesha na anamuongelea vibaya.
So she could go into the synagogue and pray and cry before the Lord.
Angeenda kwa sinagogi akiomba na kumlilia Mungu.
And so God was able to bless her with a baby boy.
Na Mungu aliweza kumbariki na mwana mvulana.
If you don't read the Bible, will you know that there are people who are barren even during those days?
Ukiwa hausomi Biblia utajuaje kulikuwa na watu ambao walikuwa tasa hata wakati ule?
Paul also says that there was a thorn in his flesh.
Paulo pia anasema kulikuwa na mwiba katika nyama yake, na alipomwomba Mungu
And when he prayed to God, that God, may you remove this thorn in my flesh.
kwamba Mungu kauondoe huo mwiba katika mwili wangu,
The Bible says that God spoke to him.
Biblia inasema kwamba Mungu alimuongelesha.
And God told him that he will not remove the thorn, but my grace is sufficient for you.
Mungu akamwambia hataondoa huo mwiba, lakini neema yake inamtosha.
Brothers and sisters, I want to tell you that at a time like this that we are living,
Wandugu na wadada, nataka niwaambie wakati huu ambao tunaishi
there are so many thorns in our flesh.
kuna miba mingi katika yetu, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea,
There are so many things that are happening. But if you read the Word of God, you will be encouraged.
lakini ukilisoma neno la Mungu utahimizika.
If God was able to tell Paul that my grace is sufficient,
Ikiwa Mungu aliweza kumwambia Paulo kwamba neema yake inamtosha, na wewe je, ambaye umeunganishwa na Mungu, neema pia itakutosha.
how about you? How about you who is connected to God? The grace will also be sufficient. So it is good for us as Christians to read the Bible.
Kwa hivyo ni vyema sisi Wakristo kulisoma neno.
And from the encouragement of the Bible, we will be able to move on.
Katika kuhimizwa na Biblia tutaendelea mbele.
Another characteristic is that those ones who wait upon God do not ignore the fellowship of brethren.
Wale ambao wanamngojea Bwana hawapuuzi ushirika wa wapendwa.
It is good to purpose to attend cell groups.
Unajua pia ni vizuri kukusudia kukusanyiko na ni kukusudia pia kuingia katika mikutano ya maombi.
It is good to purpose to attend prayer meetings. It is good to purpose to be in church in good time.
Ni vizuri pia kukusudia kufika kanisani wakati mapema, kwamba kile kipawa ambacho Mungu amekupa
That gift that God has given to you, how will you use it if you don't attend the meetings in the church?
utatumiaje ikiwa hauhudhurii mikutano kanisani?
How will you use your gifts if you ignore the fellowship of the brethren?
Utatumiaje hicho kipawa unapopuuza ushirika wa wapendwa?
Because that gift, it is only best used when you are in the fellowship of brethren.
Kwa sababu hicho kipawa kitatumika tu vizuri ukiwa katikati ya wapendwa, ushirika wa wapendwa.
So, my dear brethren, I urge you that do not ignore the coming together of brethren.
Kwa sababu wapendwa, tunawahimiza kwamba tusiweze kupuuza kukuja pamoja kwa ushirika wa wapendwa.
I was just thinking, I don't know what Corona did to Christians.
Nilikuwa nashangaa tu, sijui corona iliwafanyia nini Wakristo.
Or Is it that God wanted to separate, them that wait upon the Lord and them that do not wait upon the Lord?
Ni kweli kwamba Mungu alikuwa anataka kutenganisha wale ambao wanangojea Bwana, wale ambao hawamngojei?
All of a sudden people just went underground.
Watu tu wakaenda na wakanyamaza.
All of a sudden you don't see brethren anymore.
Hauoni wapendwa tena.
Even if you call them, they tell you, they just give excuses.
Ukiwaita, ukiwapigia, wanakupa tu visababu visababu.
I was thinking about the end of time.
Nilikuwa nafikiria kuhusu mwisho wa jambo.
And Jesus was talking to his disciples,
Na Yesu alikuwa ananenea wanafunzi wake.
and he was telling them, when you see a brother turn against a brother,
Na alikuwa anawaambia, ukiona ndugu akimgeukia ndugu mwenzake, ukiona mataifa yakigeukiana,
when you see nations turning against nations, when you see sicknesses that even medicine will not be found,
ukiona magonjwa ambayo hayatibiki,
when you see the love of many becoming cold,
ukiona upendo wengi ukipoa,
know that the end of time is almost.
ujue kwamba mwisho wa wakati huo unakaribia.
Brethren, I urge you today that do not ignore the fellowship of brethren.
Wapendwa, ninawasihi leo, usipuuze ushirika wa wapendwa.
What happened to the cell groups?
Ni nini ilifanyikia mikutano ya nyumbani?
What happened to the prayer meetings?
Ni nini ilifanyikia mikutano ya maombi?
The government was able to open the church,
Serikali ilifungua makanisa.
that people can come for prayer meetings, that people can come to church.
Watu wanaweza kuja kwa mikutano ya maombi. Watu wanaweza kuja kanisani.
But what is happening nowadays?
Ni nini inafanyika sasa hivi?
People don't have that love for God anymore.
Watu hawana huo upendo kwa Mungu tena.
I want to urge you today, you who is here, do not take the granted the grace period that has been given to us.
Ningependa kukusihi wewe uliye hapo, usipuuze wakati wa neema ambao umepewa.
If it is time for going to church, just go to church.
Ni wakati wa kwenda kanisani. Enda kanisani.
And maybe the last one, the other ones, I will talk about them later.
Na moja tu, zingine nitaongelea baadaye.
I avoid negative thoughts. People who their strength have been renewed, they avoid negative thoughts.
Watu ambao wametiwa nguvu wanajizuia na mambo ambayo, mawazo ambayo ni kinyume.
There are people even in this nation today,
Kuna watu katika taifa hili sasa
they cannot even get out of their houses because they are afraid that they will contract coronavirus.
hawawezi toka katika nyumba zao kwa sababu wanaogopa kwamba wataathirika na corona.
But can I surprise you?
Na niweze kushangaza,
Corona is not the first contagious disease that has been here on the face of the earth.
corona sio magonjwa ya kwanza ambayo ni ya kuambukizana ambayo yamekuwa katika ulimwengu.
It is true that corona is there, but now where is your faith?
Ni ukweli corona iko. Na sasa imani yako iko wapi?
You cannot even go to church because corona is there.
Huwezi enda hata kanisani kwa sababu kuna corona.
Because you are afraid of contracting this disease.
Kwa sababu wewe unaogopa utaambukizwa.
But I want to tell you, dear ones, it is good for us to avoid negative thoughts.
Nataka kuambia wapendwa, ni vizuri kuwa kujizuia na mawazo ambayo ni kinyume.
It is good for you to encourage yourself in the Lord.
Ni wewe ujihimize katika Bwana.
And that is why I was saying that it is good for us to read the Word of God.
Ndiposa nilisema ya kwamba ni vizuri sisi tuweze kusoma neno la Mungu.
When you read the Word of God, it encourages you that even in sickness, God will be there to heal you.
Unapolisoma neno la Mungu linakuhimiza kwamba hata wakati wa magonjwa Mungu atakuponya.
But this does not mean that we be careless.
Hii haimaanishi ya kwamba tusikuwe watu ambao hawajali.
Let us follow all the guidelines.
Wacha tufuate maagizo yote.
But also let us put even God, who is our healer, in front of everything else.
Wacha tuweke Mungu ambaye ni mponyaji wetu pia mbele ya kila jambo.
There are people, when you go to, let me tell you, the other day I went to the hospital
Wacha niwaambie, siku hiyo nyingine nilienda hospitalini.
and I was feeling some pain here.
Nilikuwa nahisi uchungu hapa.
So the doctor tells me that because there is a condition that was with me some times back, and me, I believe it went and it disappeared.
Daktari akaniambia, na mimi najua kuna hali ambayo nilikuwa nayo hapo kitambo na inaamini ishaenda.
Some condition called gallstones.
Kuna hali ambayo ilikuwa inaitwa gallstones.
So the doctor told me it is good for you to do a scan.
Daktari akaniambia ni vizuri upigwe picha
We want to see if they have grown again.
tuanze kuona kama hayo mawe yamekuwa tena.
So I went and I did that scan.
Nikaenda nikapigwa hiyo picha.
And so, in the process of waiting, because nowadays there are people are sick.
Katika hiyo mchakato wa kungojea, kwa sababu wakati huu watu ni wagonjwa,
And today they say that cancer is the number one killer as we speak.
na wanasema wakati huu kwamba saratani ndio inamaliza mara kwanza.
You can have those thoughts that maybe there is a lump in my stomach, or maybe there is something that is incurable.
Wanaweza kuwa na hizo mawe, labda kuna kitu katika tumbo kuna kitu ambacho hakiwezi tibika.
I want to encourage you Christians.
Nataka kuwahimiza Wakristo, wakati nilipokuwa nangojea,
And during that time when I was waiting, I was telling God, I thank you because I know I am blessed.
na nilikuwa naambia Mungu kwamba nakushukuru kwa sababu nimebarikiwa,
I was telling God, I thank you because we declared together with you that no more gallstones.
na nikamwambia Mungu kwamba tulitangaza pamoja na wewe kwamba hakuna gallstones tena.
And so, when I went back to the doctor, he told me there is nothing.
Nilipomrudia daktari akaniambia hakuna kitu.
Bwana Yesu asifiwe. It is good for you to have positive thoughts and avoid negative thoughts of tomorrow I will die.
Praise the Lord. Ni vizuri kuwa na mawazo mazuri na uachane na mawazo ya kusema kesho nitakufa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
When your thoughts are positive, you will be able to conquer many things.
Wakati mawazo yako ni mazuri, utashinda mambo mengi.
Hallelujah.
Haleluya.
And finally, we read in Psalms 46 verse 1 to 2.
Na mwishowe tulisoma katika Zaburi 46 mlango wa kwanza.
I just want to tell you, dear brethren, that a time like this, a time when the world has been turned upside down,
Nataka kuambia wapendwa, wakati kama huu, wakati ulimwengu umegeuka,
a time that the economy is no longer working the way it should, a time that everybody is being told to quit jobs,
wakati uchumi hauenendi vile ulivyokuwa, wakati watu wanaambiwa waweze kuacha kazi zao,
a time that people cannot even afford to pay their rents.
wakati ambao watu hawawezi hata kulipa kodi zao za nyumba.
I want to encourage you with the book of Psalms 46
Nataka kuwahimiza katika kitabu cha Zaburi 46,
that God is our refuge and our strength,
Mungu ni kimbilio letu na nguvu zetu
and a very present help in times of trouble.
na msaada wa karibu sana wakati wa taabu.
Therefore we shall not fear.
Kwa hivyo hatutaogopa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
If you know the God you are serving,
Ikiwa unamjua Mungu unayemtumikia,
you will know that He is your strength during this period.
utajua kwamba yeye ndiye nguvu zako wakati huu.
You will know that in these times of trouble,
Utajua kwamba wakati huu wa shida
He will make you to succeed.
atakufanya ufaulu.
Hallelujah.
Haleluya.
Singers, kindly come on the pulpit.
Waimbaji, njooni katika madhabahu.
And I just want to request us to stand.
Ningependa kuwasihi tusimame.
I want us to stand and tell God to give you,
Ningependa tusimame tumwambie Mungu
the strength to endure these tough times that we are living in.
akupe nguvu za kustahimili wakati mgumu ambao tunaishi ndani yake.
Tell God to renew your strength as a Christian.
Ambia Mungu akutie nguvu kama Mkristo.
Tell God to make you stronger even during this time.
Ambia Mungu akutie nguvu wakati kama huu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Father, we give you praise.
Baba, tunakupa sifa.
Let's go before the Lord. Tell God to renew your strength.
Tuende mbele za Bwana tumwambie Mungu atutie nguvu.
Father, in the name of Jesus, we want to thank you this afternoon that God, you have renewed our strength.
Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru mchana wa leo kwamba umefanya nguvu zetu upya,
That God, as we continue to trust in you, God, that you will renew our strength.
kwamba tunapoendelea kutumaini ndani yako Mungu utafanya nguvu zetu mpya, utatufanya tuwe na nguvu,
God, that you will make us strong. God, that you will make us to trust in you even more.
fanya tutumaini ndani yako zaidi.
God, I know that in your midst there are people who don't even have hope of tomorrow.
Najua katikati yetu na kuna wale ambao hawana tumaini ya kesho.
God, we know because you are a gracious God,
Mungu tunajua kwa sababu wewe ni Mungu wa rehema,
you are going to make everything possible.
utafanya kila jambo kuwezekana.
Thank you for your word that has encouraged us, that we shall not fear anything, that we will mount up with wings like an eagle, and that we shall run and not faint.
Asante kwa neno lako ambalo limetuhimiza kwamba hatutaogopa tena, kwamba tutapaa na mabawa kama tai, kwamba tutakimbia na hatutachoka.
God, we bless your name and thank you for our lives.
Bwana, tunalibariki jina lako. Asante kwa maisha yetu.
In Jesus' name we give thanks.
Katika jina la Yesu tunashukuru.
Amen.
Amina.
God bless you.
Mungu awabariki.
Wewe pekee mbarikiwa, wewe pekee umeinuliwa, wewe pekee umkuu sana, moyo wangu wa kuheshimu wewe pekee, wewe pekee mbarikiwa, wewe pekee umeinuliwa, wewe pekee umkuu sana, moyo wangu wa kuheshimu.
Hallelujah. Thank you, Lord, for speaking to us this afternoon. We bless your name because you knew where we were, God. That's why you came our way, Lord, even to encourage us to continue waiting on you, O Lord. We know you have a plan for us, O King of Glory, and your plan over us, Jehovah God, is good and has a future that is bright, O King of Glory. Bless your name for your word. Bless your name for your servant.
Bless her, Jehovah God, and anoint her more, even to continue speaking to your people, even for the glory and honor of your holy name. We pray this in Jesus' name. Amen, amen, amen. Thank you, thank you very much. You may be seated. And thank you, Mama, for that word. I know you are blessed this afternoon. We are living in the latter days, in the days where we should wait upon God. And one thing I want to encourage us, people of God, you cannot wait on God you don't know. You must desire. Let your desire be that I want to know my God. Hallelujah. I want to know God more and more. The more you know God, the more free you become, the more stronger you become in God. Hallelujah. Let me tell you, it is God who helps us to do all things. Without God, we can do nothing. That is the fact. That is the truth. Hallelujah. Let God be everything you desire. Let God be your number one. Pray in the name of the Lord. Desire to know Him. Don't desire to know your pastor more than you know your God. No. Desire to know God. Let me tell you, if you've not given your soul completely to God, you cannot be nice to me if you are not nice to God. You cannot be nice to people if you are not nice to God. Are you hearing me? Be nice to Him. The only way you can be nice to God is you totally surrendering to Him, yielding to Him, desiring more of Him in your life, in your family. When he said about prayer, hallelujah, sometimes I say this: I better ask my children to pray for me rather than calling the people I don't know. Hello? I better ask my Caleb, the little baby, pray for me, rather than calling people who I don't know. Maybe they are sinners. You know, these little children, they are good. They can pray for you and God heal you. Rather than calling somebody who's a sinner, who's sinning people, who knows that is not in the right way with God. Hallelujah. But because it's popular in praying, so that, oh, Moreti, pray for me, no. Pastor, pray for me, no. Sometimes ask even your little children, pray for me. Hallelujah. When you are in a very hard situation, ask them, pray for me. Come together. Put all your hands on me and pray for me. And say amen. Hallelujah. Yes, it's good also to trust God. Hallelujah. And believe God even for other people. Because sometimes nowadays there's a lot of confusion. But we thank God because our God is good and He knows us. Hallelujah. He will lead us in His pathways for His own glory and honor. It is time we want to give unto the Lord. We don't give, as I always say, we don't give because we need God to give us money. We don't give to get money. We give so that we can increase the presence of God in our lives. Because it is the presence of God that makes things happen. It is not money. Hello? So we are not giving money to ask God to increase our monies. No. We are giving money, we are giving our time, we are giving our loyalty to Him so that He can increase His presence in us, so that that presence of God is going to cause things to happen. Hallelujah. That is why we should wait upon the Lord. So we are giving because of God. We are giving because of His presence. We are giving because of Him and Him alone. We are giving as a worship. Hallelujah. As a worship to Him, as a service to Him. So we are not giving to get money. If I give money comes, glory to God. It is that presence that I desired that has come to make money come my way. So I give all the glory to Him. If money doesn't come, even the money I'm giving Him, He is the one who has given it to me. Hallelujah. Hallelujah. The money you are giving this afternoon is He who gave it to you. So you cannot say it is yours. It was given to you by somebody who was commanded by God to do it to you. Hallelujah. The work you're doing today, you know it is God who made it happen that you are doing that work today. Hallelujah. Hiyo kazi unafanya leo, it is God who made it possible that you are doing it. Many people desire to do that work, but you are the one doing it. Thank God for it. Desire more of God in that work. Seek God in that work. Hallelujah. The business you're doing, you're doing that business. Many people want to do it. Hallelujah. Many people wanted to even supply that you supply. But because of your God, He loved you so much. He cared for you so much. He gave you that opportunity to do it. So as you do it, seek God in it. Seek more of God in it. Seek to glorify God for that job. Hallelujah. God wants to bless us so much. So we want to give unto the Lord. And for those who are watching us through media, I want you to know that we have a new number.
Of M-Pesa number. You can give to us your tithe, your offerings, any offering you want to give, just drop it there, and God is going to bless you. God is not going to bless you because you've given us money. No. God is going to bless you because you are giving it to God, not because you want to be blessed, because you are already blessed. Hello? Because you are already blessed. That's why you're giving. So our new number is 0768523260. I repeat, 0768523268. That is our new number. Please, you can drop your offering, your tithes, any offering, any giving you want to give unto us as a ministry. We welcome, and God bless you so much. So for those who are in the church, please, you want to pay your tithe, lift up your hand. We want to give you an envelope so that we can be able to honor God with our giving. Hallelujah. Giving is a command from God. Giving is a command from God. It is not a command from your pastor. Giving is a command from God. Hallelujah. It is not a command from your pastor. It is a command from God. The first person who gave, he gave us a revelation from God. It was a revelation from God. No pastor told Abraham to give. He gave because he received that command from God. So the best giving you can ever give, it is that which is commanded of God. That which you feel and you are certain that this is God leading me to do this. And then if you do it, you'll be blessed. Hallelujah. And in Agape Kasarani, the first giving we like you to do is giving your soul to God. Giving your soul first to God. Because anything you give, that you, before you first give your soul to God, it cannot be a blessing to you. Anything you give, before you give your soul to Him, your body to Him as a living sacrifice, that is not going to be a blessing to you. It won't be. Until you give, first of all, give your soul, and then as you give this, hallelujah, the rest of the things, then you will be able to experience the blessing of God. Bwana apewe sifa. Kwanza mpe nafasi mwili wako, kwanza mpe nafsi yako, alafu hii ingine ukimpea, sasa itakuwa baraka kwako. Lakini kama unapeana, we don't give to be blessed. We don't give to save our souls. We give because our souls are blessed and because we are saved. Our souls are saved. Hallelujah. We don't preach because we want to be blessed, want to be holy. We preach because we are holy. We give because we know that we are saved. Hallelujah. We are saved. Our souls are saved. We are blessed. That's why we give. Lift up your hand and what you want to give unto the Lord. I want us to pray. Hallelujah. Giving is a command from God. It's not a command from your pastor. It's not a command from your preacher. Giving is a command from God. As you give, lift up that which you want to give unto the Lord and meditate upon that statement. Giving is from God. Giving is a command from God. And honor that command. Honor God for that command. Hallelujah. As you lift up which you are giving unto the Lord, pray. Say something concerning it. What you're giving unto the Lord. Yes, say something. If it is you are honoring, you're obeying that command of God of giving, then lift up what you're giving unto the Lord and just bless it and speak a word all over that which you are giving. And I know it is going to be a blessing in Jesus' name. If you've given your soul first to Him, then what you are giving unto Him is acceptable unto Him, and it's going to come as a blessing to your life in Jesus' name. Father, we thank you and bless your name. Behold your people, God of glory, this afternoon. They are ready even to give unto you because they know they have already given their souls unto you. And because they know, Lord Almighty, that they are blessed of you, as they wait upon you, Jehovah Mighty, King of glory, they want to yield their everything unto you so that they can have a lot of room, oh my God, even to wait upon you and for your visitation upon their life. Bless those who are giving their offerings, and also bless even those who are tithing and even now paying their tithes this afternoon. Let your word, oh my God, be true upon their lives. As they go out, they are blessed. And as they come in, they are blessed. They are giving it as a service. They are giving it as a worship to you, Lord Almighty. We are not giving because we want money. We are not giving because we want healing. We are giving because we want, Lord. We need God. We beseech you, Lord. We give because we need your presence. More of your presence, oh God, even to engulf us, O King of Glory, because I know it is this presence, oh God, that is going to cause all that is our desire even to happen. In Jesus' name we pray. Amen, amen, amen. Thank you very much. Ushers, please, you can go around as you correct the offerings. And may God bless you so much. Giving is a command from God. It's a command from God. It's a command from God. Giving is a revelation. You give because you have an insight. Amen. You have an insight.
You see something more than just giving. We don't give because of giving. We give because of our revelation. And giving, you give without an insight of God. That giving is not going to do you good. Tuambiane ukweli, hii haitakusaidia because you wait. That's why you see people give and their lives are they tight, but their lives become so tight. Why? Because they are giving as a formality. They don't have the revelation of what they're doing. The moment you get the revelation of what you're doing, you cannot give and your life become tight. That's not the God I serve. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ask God, believe God. Don't just give. Give because uko na ufunuo. Hallelujah. Hallelujah. Toa kwa ufunuo. Usitoe tu kwa sababu wengine wanatoa. Ukitoa kwa sababu wengine wanatoa, maisha haitaenda vile Biblia inasema. Whenever you see what you're doing is according to the word, but the promise promised in that word, it is not fulfilling in your life, know that you are not in the pathways of God. Praise the name of the Lord. Mwambie Bwana akupe ufunuo Bwana. Tunaishi nyakati za mwisho. Hatutafanya nyakati zile za watu kuingia kanisani kudance ignorantly, kushout ignorantly zimeisha. Huu ni wakati uingie kanisani, ukae chini, ufundishwe neno la Mungu. You be grounded in the word. Amen. Be grounded in the word of God. Know the word. Be a disciple of Jesus. A disciple of Jesus, not a follower of Jesus. Follower, they follow because there's something. Alisema mmenifuata kwa sababu ya ile mikate, eh? Mmenifuata kwa ile mikate niliwaambia siku ile nyingine. Usifuate Yesu kwa usikuwe mfuasi wa Yesu, kuwa mwanafunzi wa Yesu. Be a disciple, don't be a follower. Followers, they just follow. When things are not good, they go. But disciples, they even if ukianguka kwa shimo, they will go with you. Amen? They will go with you. Amen? Watu wenye wako nyumbani saa hii, kwa nini wako nyumbani hawajakuja kanisani? Ni wafuasi, walikuwa wafuasi wa Yesu, hawakuwa wanafunzi wa Yesu. Amen. Asante sana. Basi matangazo yetu. Bye bye for those who are on our social media. Bye bye. We bless so much. Until the next time, God bless you so much. Shalom, shalom. Now, matangazo yetu, please don't